Nayo ni kwamba chama kinawaleta walimu pamoja na walimu watakuwa wamoja katika chama chao. Hayo ni matarajio ya kwanza. Lakini matarajio mengine ni kwamba tunataka kuona utakuwepo ufanisi wa utendaji kazi kwa walimu kwa kadri changamoto zao zinavyoweza kutatuliwa. Na tumehimiza kutoleta stress kwa walimu. Mwalimu ambaye anawatumikia wanafunzi 150 darasani unamfanya atoke katika kituo chake cha kazi akafuatilia maslahi yake Dodoma, si jambo sahihi. Unakuwa umeua elimu, na kwa sababu watu hawaoni madhara yake yanakuja kutokea baadaye. Ni tofauti na mgonjwa akienda hospitali, watu wanakuwa na pressure, lakini huu unaweza ukawa ugonjwa kama tatizo, changamoto mbalimbali za walimu hazitatuliwi. Kwa hiyo tunategemea matokeo yake yatakuwa mazuri sana hata katika performance mbalimbali za kazi yetu ambayo tunaifanya kupitia wanafunzi.
Na panapokuwa na kada ya wenye watumishi wengi na changamoto zinakuwa kubwa. Mara kadhaa tumekuwa na malalamiko ya walimu kutofikiwa. Kwanza kutokufikiwa kwao kutokana kwamba mwalimu ana zaidi ya mwajiri mmoja. Kwa tulichotoa rai kwa Mheshimiwa Rais ni kuomba kwamba Mheshimiwa Rais walau kutengenezwe mobile clinic ambayo itawafikia walimu walau ngazi ya mkoa. Itu centralize ngazi ya mkoa ili walimu wote waweze kufikia kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Tarajio yetu ni kuwafikia walimu 6,037. Ikiwa ina accomplish kwamba walimu wa shule za sekondari 1947 na walimu wa shule za msingi 4,063. Kwanza ufanisi wa utendaji wa kazi utaongezeka. Naamini hata asilimia ya ufaulu itaongezeka kwa sababu kutakuwa na hali ya kusetu kwa walimu vituoni. Movement maofisini zitapungua. Hata stress kwa walimu tuweze kupunguza. Walimu wamekuwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo haujatokana tu na mambo yanayokumbana nayo katika maisha. Wengine tu wamekuwa na tatizo la mshahara, akapata msongo wa mawazo. Kusitiko kufikiwa tu amepata msongo wa mawazo. Akiangalia kwamba hawezi kushughulikia hitaji lake, anakuwa ana mikopo mingi ambayo sasa mletee tija kwake. Lakini kadri mwalimu atakapokuwa ameshahudumiwa, naamini ufaulu mkoa wa Songwe utaongezeka kwa asilimia kubwa sana.